Zozote aidha za kujivuta kama kutambaa, kushika angalau ukuta ama kujitahidi kusimama, lazima tutauliza madaktari, changamoto ni nini? Kwa nini majira yanabadilika na mtoto yuko vile vile? Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa kwa mtoto anapokuwa ama anapopanda katika ukuaji, tunaangalia vile ama yale yanayomhusu kwa umakini sana. Vipi leo hii ambapo yamkini tumekuwa vijana, kina mama, watu wazima au kina baba, majira yanapobadilika tunadiriki kusema ni namba tu zinabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie kitu. Majira yakibadilika, kuna mambo yanatakiwa kubadilika. Ukiona tumetoka 2025 tunaingia 2026, sio namba tu ndio zimebadilika, kuna mambo pia yanatakiwa kubadilika sawa sawa na majira yanavyobadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni nini cha kufanya ama ni mambo gani ya kuzingatia? Kwanza, note mambo haya. Note mambo haya. Kuna marango ya kiroho ya kuvuka ili kuingia msimu mpya. Hii inaitwa spiritual gateway. Kuna marango ya kiroho ya kuvuka ili kuingia msimu mpya. Watu wengi, nasema note, unaweza ukanote, itakupa hekima ukitulia. Watu wengi hii leo huingia majira ama msimu mipya iliyo mbele yao wakiwa na maazimio, wakiwa na maazimio. Watu walio wengi, hata makanisani, wengi wana maazimio mengi kwamba majira haya yatakapobadilika, pindi inapoingia ama yamkini nimeshaingia 2026, ndani ya 2026 na mambo kadha ya kufanya. Nitafanya 1, 2, 3. Nitahakikisha katika masomo yangu, kazi ninayofanya, huduma ninayoifanya, kuna mambo kadha wa kadha. Haya ndio tunaita maazimio. Wengi huingia na maazimio katika majira ama misimu mipya inavyoingia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tunaoamini, mimi na wewe, hatuingii msimu mpya na maazimio pekee. Tunaingia msimu mpya na ufunuo sambamba na maazimio. Bwana Yesu asifiwe. Hatuingii na maazimio pekee kama watu wa dunia wanavyoingia na maazimio ya misimu ama msimu mpya unapokuwa mbele yao. Bali sisi tunaoamini tunaingia na ufunuo sambamba na maazimio katika msimu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ufunuo? Ili kufanyia kazi hayo maazimio katika uwanda wa kimkakati wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa katika Jerusalem Apostolic, Mungu ametupa neema ya ufunuo ya kwamba huu mwaka ama haya majira au huu msimu ni msimu wa kisasi cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na tuishi kwenye kisasi cha Bwana. Neno linatuambia Bwana atahakikisha anaturejeshea kile ambacho yamkini kilikuwa adui amekichukua katika maisha yetu. Na hata ishia hapo, Biblia inasema ataipambania Sayuni ambaye ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa kwa kuwa hili ni neno la kiufunuo ambao Mungu ametupatia, tunapoingia katika msimu mpya, pamoja na maazimio tulionayo, tunauchukua huu mfunuo ambao Mungu ametupatia, tunaingia nao pamoja na maazimio katika uwanda wa kimkakati wa kiroho, ili kuhakikisha tunatokeza vile ambavyo Mungu kavikusudia tuvitokeze ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama kuna mtu mmoja ananielewa vizuri. Tutaenda taratibu na tutaelewana vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Katika biashara kuna maazimio umeyaweka. Kwenye ajira uliopo kuna maazimio uliyaweka ndani ya mwaka huu 2026. Bwana Yesu asifiwe. Na hayo maazimio, ili uweze kufikia malengo ya hayo maazimio, lazima uyafungamanishe na ufunuo ambao Mungu ameuachilia juu ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Ili kuhakikisha huo ufunuo unayasukuma yale maazimio ili kuleta matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, kinachotupa nguvu katika maisha tulionayo, hasa kulingana na majira ambayo Mungu anakuwa anatufunulia, kinachotupa nguvu ni ufunuo husika ndani ya majira tulionayo. Natoaga mfano huu, ndio maana unasema isifike hatua majira yanavyobadilika unasema ni namba tu, just a number. Acha. Ukifika hatua ya kupuuzia majira kiasi hicho, majira yatakupuuza na wewe. Navyosema majira yatakupuuza na wewe, majira ni matokeo ya kile ambacho umekiazimia. Kama utaona ni namba zinabadilika, zitabadilika namba tu kwenye maisha yako. Na wakati zinabadilika namba tu kwenye maisha yako, kuna watu, sio namba tu, kuna mambo yatabadilika katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niliwahi kutoa mfano kwa watu kadha, nikawaambia hebu sikilizeni, hebu tujifunze kwa baadhi ya makabila yaliyosonga mbele katika uchumi wa kawaida wa kibinadamu. Makabila ambayo tuko nayo, haya makabila yako makini sana kuhusiana na misimu, na wapo tayari kuanzia Januari wanaitazama Disemba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mimi nataka uanze kuiona Disemba wakati ukiwa Januari. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo unaotamkwa juu ya madhabahu, anza kutazamia Disemba. Haya makabila wanapokuja Januari, tayari wanajua tarehe 20 Disemba ninafunga kazi zangu, sitafanya tena kazi. Ni wakati wa kutulia, aidha nikasalimie wazazi, na mbele ya wazazi nikapate mibaraka ya wazazi, nirudi tena niangalie ninaanzaje kutafuta. Sio kama unanielewa. Ni watu wanaazimia, na inapofika tarehe 20 Disemba unaona watu kabisa Dar es Salaam wamepungua. Bwana Yesu asifiwe. Wamepungua, hawapo. Wewe ambaye ulianza Januari mpaka Disemba unaendelea kutafuta, unatafutaga Jumatano, Ijumaa, Jumapili bado unatafuta, unajikuta mpaka hiyo Disemba bado unafanyeje? Unatafuta. Lakini kuna watu kwa ajili waliweka maazimio na malengo wakati wakianza mwaka, ilivyofika Disemba, yale majira, kwa kuwa wanaamini kupitia majira na wanaamini matokeo kupitia majira, tayari walianza kuyapanga mambo ingali wako Januari. Bwana Yesu asifiwe. Na wanavyoyapanga mambo kweli kabisa, inapofika Desemba 20 Watu wanapungua. Kuna baadhi ya maeneo ukienda biashara zimefungwa. Wakati we mlokole, kanisa ulijui, wewe ni kazi Januari mpaka Disemba, huna ufunuo ulionao unaokupa nguvu katika kazi zako, na kila kinachoendelea unakichukulia kawaida. Sikiliza, unavyochukulia mambo ya kiroho kawaida, na mambo ya kiroho yanakuchukulia hivyo hivyo kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utakuta wengine leo tupo kwenye tarehe ya ngapi? Ni 7, 8. Kuna watu mpaka leo hawajarudi. Wanatazamia kurudi kwenye tarehe 10 ndo anarudi. Ukiuliza nini? Majira yote haya waliishia kupumzika, kusalimia wazazi, kupata mibaraka ya huko, alafu ndo anakuja. Sasa wewe ambaye hukuzingatia ndani ya majira yako, wao walizingatia katika majira yao, wewe hukuzingatia katika majira yako. Unaporudi mnakutana maeneo ya field, ya kazi, ya mapambano, bado unawakuta wao wako mbele zaidi yako wewe. Kwa nini? Wewe Mungu amekupa neema, sio tu kuingia majira katika mfumo wa kimkakati. Amekupa neema ya ufunuo juu ya majira ulionayo, namna gani ya kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Kama haya ni majira ya kisasi cha Bwana, ndio kwenye biashara yangu nitatumia vipi kisasi cha Bwana ili niweze kuinuka zaidi ya hapa nilipo. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya majira niliyo nayo, namna gani Bwana atachukua nafasi kuipigania Sayuni ambaye ni mimi na wewe, ili kwamba vile ambavyo adui kwenye maisha yetu kwamba tuweze kustawi, ni namna gani ya kutumia. Bwana Yesu asifiwe. Tunavyofika katika vipindi kama hivi, watu wengi tulio wa Kristo leo huwa tunavipuuzia. Ila nataka nikwambie, tunapokuwa Januari kama hivi na Mungu ametupa neema ya kufundishana, ya kuomba kwa ajili ya msimu na majira tulio nayo. Sikiliza nikwambie kitu. Maanisha. Maanisha. Maanisha kwa herufi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana hapa mwanzo patasababisha hapo mbele namna gani utaachwa, namna gani utaovertake watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ama hatua za kufuata pindi tunapoingia majira ama msimu mpya. Nimeweka utangulizo ili tuwekane sawa. Jambo la kwanza. Jambo la kwanza. Jambo la kwanza, kuwa mtu wa shukrani. Kuwa mtu wa shukrani. Usiwe na malalamiko, usibebe malalamiko ama lawama. Kuwa mtu wa shukrani. Kuwa mtu wa shukrani. Kuwa mtu wa shukrani ukitambua msimu ama majira mapya yanapofunuliwa kwako ni zawadi. Sio haki yako, ni zawadi. Sio haki yako, ni zawadi. Na kwa kuwa ni zawadi, kuwa mtu wa shukrani. Yaani tembea na shukrani ndani ya majira mapya. Bwana Yesu asifiwe. Mshukuru Mungu kwa kila namna, kwa kila hali, namna ulivyoanza, namna ulivyoingia hayo majira. Mshukuru Mungu. Mwambie tu Mungu asante. Tembea ukiwa na shukrani. Haijalishi ulichovuka nacho ndicho ulichokishikilia kwenye mikono. Kuwa mtu wa shukrani. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5, tumezoea kukisoma hiki. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Biblia inasema, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Nasema kuwa mtu wa shukrani. Sikiliza siri iliyoko kwenye shukrani, utanielewa kitu. Shukrani ipo hivi: pindi unaposhukuru ni unarudisha utukufu ama nguvu iliyosababisha wewe kupata kwa yule mpaji, kwa yule aliyekupa. Tuzingatie, tuelewane vizuri. Nimemwomba aidha dada hapa simu akanipatia, nikamwambia nashukuru sana, Mungu akubariki, asante sana, asante sana, nashukuru, Mungu akubariki. Kitendo cha kushukuru, narudisha ile neema iliyosababisha kile kikapatikana. Sio kama unanielewa. Kwa hiyo nairudisha kwa yule aliyetoa. Ndio sababu mara nyingi mtu akikosa shukrani, mara nyingi yule aliyetoa anapata shida sana kutoa zaidi. Hauonagi hivyo kwamba yani nimesaidia watu wengi lakini watu hawana shukrani. Maisha yangu bora nisaidie familia yangu, ndugu zangu, whatever, hata wasiponishukuru acha niwasaidie. Jiulize, kwa nini mtu anafikia hali kama hiyo? Anafikia hali kama hiyo kwa sababu kile alichotoa, ile nguvu iliyosababisha kile kutoka, haikurudi kwa yule mtoaji. Kwa hiyo the more tunapokuwa watu wa shukrani, kile ambacho Mungu ametutendea, tunaporudisha shukrani mbele zake, tunairudisha ile nguvu na neema iliyosababisha vile vikapatikana, ili kwamba aidha sisi tuendelee kupata ama na wengine ambao sometime ama wakati mwingine wanaweza kuwa ndio wasaidizi wa hatima zetu, wakapata kulingana na ile neema tuliyoirudisha kwa wale ama kwa yule aliyetoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokuwa watu wa shukrani ndani ya msimu husika, tunarejesha ule utukufu, kile ambacho Mungu alifanya tuwe, kile ambacho ametupatia, hata tukitazama kwa uchache kiasi gani, tunaporudisha ni kama tunairudisha ile nguvu iliyosababisha tukapata, ili tupate ama waliotuzunguka wapate zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako kuwa mtu wa shukrani. Mwambie tena kuwa mtu wa shukrani. Mwambie tena kuwa mtu wa shukrani. Mwambie ulivyo haustahili, kuwa mtu wa shukrani. Mwambie ulivyo haustahili, ulichonacho haustahili, yote ni kwa neema. Mwambie rudisha shukrani kwa yule aliyekupatia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapokuwa katika majira haya, tujitahidi kugenerate ndani yetu, kutengeneza uwezo wa kuwa watu wa kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Wa kuwa watu wa kufanyeje? Wa kushukuru. Hii hata kwenye familia zetu, nyumbani mwetu, watu tunaokaa nao, tunaofanya nao kazi. Bwana Yesu asifiwe. Maana tupo majira mapya, waliotuzunguka ni sababu ya sisi kwenda au ni sababu ya sisi kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi hata kwenye kazi tulizonazo, mtu kakusaidia upande 1, 2, 3, mwambie tunashukuru, asante sana, nashukuru sana. Kuwa tofauti zaidi ya vile ulikuwa mwanzo, ili utegemee matokeo zaidi ya mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema jambo la kwanza, kuwa mtu wa shukrani. Jambo la pili, ingia ama kuwa, maana tayari tupo katika msimu mpya. Ingia ama kuwa mtu wa nuru, wala si dhana, wala si dhana, wala si dhana. Nuru wala si dhana. Kuwa mtu wa nuru wala si dhana. Naposema dhana, unielewe kitu kimoja. Tunapokuwa katika majira kama hivi, Usiende kwa kudhani. Bwana Yesu asifiwe. Usiende kwa kudhani, nenda kwa uhakika. Ndio maana ya kuwa mtu wa nini? Wa nuru, sio mtu wa dhana. Ufunuo unapokuja mbele yako, usitembee nao kwa dhania. Tembea nao ukiwa katika nuru, ukijua na kuamini kupitia matokeo ya ufunuo uliokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mtu wa nuru wala si dhana. Naendelea hapo. Kila msimu una masafa yake rohoni. Mwaka jana sio mwaka huu, msimu ule sio msimu huu. Ukishaona msimu unatangazwa kisasi cha Bwana, sio msimu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Movement zilizokuwako mwaka wa jana sio mwaka huu. Ndio maana nasema frequency ama masafa ya msimu tulionao sio frequency ama masafa ya msimu uliopita. Ndio maana tupo ili kujichannel, kujiweka, kujiingiza kwenye masafa ama channel ya msimu mpya ambao Mungu kauachia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoingia msimu mpya, masafa yanabadilika. Masafa ya kimtazamo, masafa ya maombi, masafa ya kumtafuta Mungu, masafa katika utafutaji. Tunapoingia msimu mpya, masafa ambavyo ndo frequency zinabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nasema kuwa mtu wa nuru wala si dhana. Unapoenda kwa kudhania, hautaelewa channel ulionayo. So unajuaga mtu anayetafuta redio fulani akiwa gizani. Bwana Yesu asifiwe. Alafu eneo la channel ama frequency aliwaki taa, ni kama ana guess. Akiangalia sauti ya huyu mtangazaji ndio iwapo kweli, ana guess guess. Lakini mtu wa nuru, ina maana ile channel inakuwa iko na lights. Inapokuwa iko na light, akiweka kama ni 92.9, anajua 92.9 ni Wapo Radio FM. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoingia msimu mpya, tunatakiwa kuwa watu wa nuru wala si watu wa dhana. Ndio sababu before tunaanza msimu, tunatakiwa tuelekezane, tufundishane namna ya kutembea ili kuleta matokeo ndani ya msimu mpya tulionao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema unatakiwa kujichannel katika kusikia kile Roho anasema kujihusu kipekee. Tuelewane. Unatakiwa ujichannel kusikiliza kuhusiana na kile Roho anachosema kukuhusu kipekee. Usiingie msimu mpya kimazoea. Bwana Yesu asifiwe. Omba, uliza swali. Omba, uliza swali. Kuna wakati wa kuuliza maswali hata katika maombi unapokuwa katika chumba cha ndani. Bwana Yesu asifiwe. Omba, uliza swali. Omba kwa ajili ya maelekezo. Omba kwa Nilikwambia mwamini haendi kwa kudhani. Haendi kwa kudhani, bali kwa kuongozwa. Angalia kitabu cha Zaburi ile ya 119. Zaburi ya 119 mstari wa 105. Biblia inasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Bwana Yesu asifiwe. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Ina maana neno la Bwana ndiyo litatufunulia. Bwana Yesu asifiwe. Litatufunulia nini cha kufanya, vipi tunatakiwa kuwa ndani ya majira na msimu ulioko mbele yetu. Anaposema ni taa ya miguu yangu, na uhakika unatambua katika miguu ndipo Mungu alitupa neema ya kumiliki, na tupo katika msimu mpya, tunatakiwa tumiliki yale yaliyoko ndani ya msimu mpya, ambayo Mungu anasema neno lako ni taa ya miguu yangu. Neno lako ndio litanifunulia kile kinapaswa kumilikiwa ndani ya msimu husika. Na anasema ni mwangaza wa njia zangu, sio kuishia tu kumiliki. Namna gani nitatembea ndani ya msimu husika, ninahitaji neno lako. Bwana Yesu asifiwe. Sitatembea kama mtu aliyoko gizani, kama asiyejua lolote, kama sijui kama unanielewa. Nitatembea kama mtu ninayefahamu kwa nini natembea hivi, maana neno limenimulikia. Bwana Yesu asifiwe. Neno limenimulikia, mwanga ama mwangaza wa neno umeangaza katika njia zangu. Sitaenda tena kwa kupapasa papasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza hiki kitu kimoja. Kuna kitu ambacho apostle siku ile nakwambia, baada tumewasiliana, nikamwambia naona mara tatu, alafu sikusikia unasema kitu. Nilipata neema wakati naomba, kuna kitu zaidi ambacho baada ya kunipa lile andiko kwamba ufunuo gani ambao Mungu kauachilia juu ya madhabahu hii, nikasema yuko Mungu anaishi mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema hakika yuko Mungu asiye wa kawaida anayeishi mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nilikiona cha namna hii. Niliona mti mkubwa sana. Niliona mti mkubwa sana. Lakini huo mti mkubwa ulikuwa ni wenye kudondosha matawi. Matawi yakawa yanadondoka, matawi yakawa yanadondoka, matawi yakawa yanadondoka, matawi yakawa yanadondoka. Ikafika hatua ule mti ukabaki umesimama pekee bila majani ya kutosha katika ule mti. Alafu baada ya muda nikaanza kuona upepo mkali unapiga. Na baada ya upepo mkali kupiga, niliona ule mti haukupata hali ya kuyumba wala kutikisika. Na baada ya ule upepo mkali kupiga, niliona majani yakianza kutoka. Tena majani yasiyo ya kawaida, ni zaidi ya yale majani yalikuwa mwanzo. Nilipata kitu cha kumuuliza Mungu baada ya kuona ule ufunuo. Na baada ya kuuliza, ni punde tu ambapo si muda mrefu tulishirikishana jambo na mtumishi wa Mungu Apostle Lumbali. Na Mungu akaniambia, hiki unachokiona ndicho, nikizungumzia maono ninakuzungumzia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ninamzungumzia mtoto wako uliomwacha nyumbani ambaye hajapata neema ya kufika saa hii. Ninamzungumzia mtu ambaye yupo kazini ambaye hajapata neema ya kufika saa hii. Wote katika ujumla wao. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ninaposema hivi ni kana kwamba naleta ujumbe, lakini ni kwako na maisha yako, kwa maana wewe ndiyo sehemu ya maono ambayo yako mbele yetu saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna neno ambalo Mungu akaniambia. Akaniambia si kila wakati kupoteza kunahesabika kama kukosa. Si kila wakati Kupoteza kuhesabika kama kukosa. Nikabaki na tafakari, kwa nini kupoteza kusihesabike kama kukosa kulingana na kile ambacho kimekuja kama ufunuo kwangu kwa ajili ya maono ambayo yako mbele ya ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie kitu. Sikiliza nikwambie kitu. Kuna wakati unaweza ukapambana kujenga jambo fulani, kulistawisha jambo fulani kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote, mpaka lile jambo unaliona kabisa limefikia hatua ya kuleta matokeo. Na wakati unakaribia kusubiria matokeo juu ya lile jambo, unashangaa kuna pati ya lile jambo linaanza kumeguka, kana kwamba kutoka katika ule muhimili ama ile shape au yale matazamio uliyoyatazamia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alinipitisha kuangalia msimu uliokuwa unapita juu ya ule mti ambao ulikuwa ni mkubwa, ambao haukuweza kutikisika, lakini msimu wa upepo wa mbisho ulipofika, ilikuwepo neema ya kuondoa baadhi ya majani ndani ya ule mti, na si kwa ajili ya kuupa hasara ule mti, hapana, ni kwa sababu ya kuimarisha ule mti, kupisha upepo unaokuja mbele, ambao ule mti yamkini usingejua kwamba kuna upepo unaokuja mbele, ungekuwa ukilia, maana sehemu yake uliogharamika unaondoka ndani yake. Sikiliza, kuna kitu kinakuja kama kwa kanisa, lakini kwa mtu mmoja mmoja kama kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, Mungu anapokufanya imara, Mungu anapokufanya imara, mara nyingi huwa anaruhusu tufani kuchukua nafasi ndani ya maisha. Ndio maana nikasema Mungu yuko mahali hapa. Baada ulivyonitumia ukaniambia majira tuliyo nayo ni kwamba kisasi si chetu. Sisi hatuwezi kulipa kisasi kwa maana hatujui lolote, hatuoni lolote. Yamkini sisi ni dhaifu sana, yamkini huenda hatuelewi enough siri na vile ambavyo Mungu kavistiri, lakini kwa kuwa hatuelewi na mazingira yanaweza yakaja kinyume na sisi, watu wanaweza wakaja kinyume na sisi, vyote tunaweza tukavitazama hivyo, lakini katika yote kisasi tunamsukumia yeye aliye juu ya vyote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati kupoteza hakuhesabiki kama kukosa. Kuna wakati kupoteza hakuhesabiki kama kukosa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. I say tupo kwenye vita. Tunapoingia majira ama msimu ambao tunasema kisasi ni cha Bwana, si kwamba tumekunja nne, si kwamba tumelala usingizi, hapana. Sijui kama unaweza kunielewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema kisasi ni cha Bwana, Bwana yu ndani yetu. Na kama Bwana yu ndani yetu, Bwana anatuingiza fili juu ya kile kilicho mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu anastahili kurudishiwa kile ambacho alikileta kwenye maisha yetu, tutasema huu ugonjwa acha umrudi aliyetuma katika jina la Yesu. Sio kama unanielewa. Sio kama unanielewa. Sio ubaki na ugonjwa unasikitika ukisema Kisasi. Hapana, hatuko hapo. Si kama unanielewa mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, majira unayofikiri ama wengine wanaweza wakayatazama wakafikiri kama wanapoteza, vile ambavyo unatoa unafikiri kama unapoteza, vile ambavyo unachangia mambo unafikiri kama unapoteza. Kuna mtu anaweza akanielewa. Nataka nikwambie, huoni vile Mungu anaona. Huoni vile Mungu anaona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Majira yanakuja, Mungu akufunulie uone namna ulivyo mti mkubwa usiotetereka na upepo wa mbisho, kuyumba kwa namna yoyote ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atupe neema zaidi. Sema, e Bwana Yesu, haya ni majira ya kisasi cha Bwana juu ya maisha yangu. Sema, haya ni majira ya kisasi na cha Bwana juu ya maisha yangu. Sema, mwaka huu Bwana atanilipia. Sema, Bwana atanilipia. Sema, Bwana atanilipia yale yote, yale yote niliyoyapanga poteza. Sema, sitapoteza. Sema, familia yangu haitapoteza. Sema, watoto wangu hawatapoteza. Sema, Jerusalemu haitapoteza, haitapoteza. Sema, Bwana atatulipia. Sema, Bwana atatulipia. Sema tena, Bwana atatulipia kwa jina la Yesu. Shangile Bwana Yesu. Zidisha makofi ya shangwe kwa Bwana Yesu. Bwana atakulipia. Narudia tena, Bwana atakulipia. Ulipopoteza unafikiri umepoteza, Bwana atakulipia maradufu zaidi ya ulivyoona ya kwamba umepoteza katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema ingia ukiwa nuruni, wala si kwa kudhani, wala si kwa dhana. Unapoingia ukiwa nuruni pasipo kudhani, ndipo Mungu anakufunulia majira ulionayo, nini cha kutembea ndani ya majira husika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye jambo la tatu. Jambo la tatu la kutembea nalo, kuwa mtu wa toba mwenye moyo safi. Kuwa mtu wa toba mwenye moyo safi. Mtu wa toba, mtu wa toba. Hususan majira tulio nayo, toba ni muhimu sana. Tembea ukiwa mtu wa toba. Ni majira ambayo frequency inachosoma ni vita, ni vita. Sio kama tunaelewana na mtu mmoja. Ni vita. Sio kwenda kuchukua mahali tulichukuliwa mambo, ni kwenda kunyang'anya na kurudisha. Frequency inasoma vita, na kama inasoma vita, zingatia moyo wako kila majira. Kuwa mtu wa toba. Kuwa mtu wa toba. Kuwa mtu wa toba. Unapotembea, kuwa mtu wa toba. Umefika nyumbani, umemaliza kazi zako, kuwa mtu wa toba. Kuwa mtu wa kutembea na toba. Bwana Yesu asifiwe. Msimu mpya unahitaji chombo safi. Weka mbali uchungu, dhambi, kiburi, mambo ya ovyo, kisirani, weka mbali ndani ya msimu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Weka mbali vitu kama hivyo. Mungu huachilia mvinyo mpya kwenye kiriba kipya, kwenye kiriba kipya. Kwa kuwa Mungu amekupa neema ya kuingia msimu mpya, kuwa mtu wa toba, tengeneza kiriba chako, fanya upya kiriba ulichonacho, ili yale makuu ya Mungu, vile Mungu alivyokusudia vipya katika msimu mpya, viweze kuchukua nafasi ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yohana wa kwanza Yohana wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 9, Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9. Tumezoelea kusoma eneo hili. Biblia inasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha udhalimu wetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka Mungu atupiganie, Mungu atushindie, awe upande wetu, tuwe watu wa toba, watu wa msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa msamaha. Usibebelee jambo, usibebelee jambo kwenye familia, usibebelee jambo baba mama, usibebelee jambo. Amechelewa kutuma hela, sijui muda ukapita, mkajikuta chakula kinatakiwa kiwe cha jioni. Hebu anza na hiyo jioni, hujui hapa katikati kimetokea nini. Usibebelee jambo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nani mmoja inanifurahisha sana, naona baba mmoja wa mikaa huyu kaweka mkaa kwenye pikipiki, viroba zaidi ya 12 viko juu, kachoka, pikipiki imeanguka huko, sijui ni Mwanambaya sijui wapi, simu iko kule. Mama watoto, piga simu, piga simu, simu haipokelewi. Mwisho wa siku message lukuki, kaa naye huyo, si ndio ulikuwa unamtafutia hizo hela, kaa naye, usije na mkaa wako nyumbani, si utaki. Jamani, message 20, hujui mtu anapitia nini saa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu kajichokea, wanakuja wanakijiji ndo kumwamsha, anakuja anaangalia na message zilizokuwepo za nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, kabla hujahukumu jambo, fuatilia, kuwa mtulivu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mtulivu, fuatilia. Usiwe kwa wepesi tu, utajijua mwenyewe. Utajua mwenyewe. Tusikie hapo. Tuwe watu wa msamaha, watu wa toba, tuwe watu wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kimekosekana hiki kwa wakati fulani, tulia, kubaliana na hali, kuwa mtu wa toba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye makanisa hivi unakuta kapangwa mwingine maombi wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, wakati wa ulijiandaa siku tatu kavu upewe walau maombi, mchungaji hakuoni, sio mama mchungaji hakuoni. Kuwa mtu tu wa toba. Elewa majira yanakuja. Hata huyu ambaye leo ana nafasi, kuna nyakati hakuwa na nafasi hii. Kuwa mtu wa toba. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoingia majira mapya, tutengeneze viriba vipya, tupokee mambo mapya. Huu ni msimu mpya, frequency mpya, mtembeo mpya, nuru imetuangazia, barabara na njia za mafanikio sio zile za awali, mpya, kuwa zaidi ya mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukomae. Tufanyeje? Tukomae. Na cha kukuhakikishia, unapoingia majira kama haya, fanya mambo zaidi ya awali. Kama kukataa dhambi, kukataa uchafu, kukataa, hebu jitahidi kufanya zaidi ya mwanzo ili uone matokeo ambayo Mungu atayafanya kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Achana na kudanga, hela utazipata tu, maisha yataenda tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Achana na hiyo, mambo yataenda, maisha yatakuwa tu. Maisha si kwa ajili ya hicho. Tulizana. Mungu anakuandalia mambo yaliyo mema yaliyo mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda wetu unatupa mkono. Jambo la nne, na kwa neema naweza nikaishia hapo, tutapata wasaa wa kuomba kwa dakika kadhaa. Jambo la nne, jambo la nne, hatua za kufuata. Kuwekea mifumo malengo yako na mipango.
Kuwekea mifumo malengo yako na mipango. Kuwekea mifumo malengo yako na mipango. Systematic goal planning. Bwana Yesu asifiwe. Kuwekea mifumo malengo yako na mipango. Kwa kuwa upo rohoni, haina maana hauwajibiki. Kwa kuwa we ni mtu wa rohoni, haina maana hauwajibiki. Mungu hubariki kazi za mikono yako na sio msukumo ulionao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu abariki msukumo ulionao kwamba nitakuwa tajiri. Nitakuwa tajiri, nitakuwa tajiri. Nitafanikiwa, nitafanikiwa. Sikiliza, ukiri ni mzuri. Ukiri usipoutoa kichwani, mdomoni, ukauweka kwenye mikakati, strategy. Bwana Yesu asifiwe. Utaishia kulopoka na kuumiza watu masikio. Sio kama unanielewa. Sio kama unanielewa. Kuna mtu ananielewa? Anza kuwa mtu wa mikakati. Mtu akija nyumbani kwako kuna daftari ambalo haliguswagi na mtu, kuna kadayari ambacho hata ukija nacho kanisani hakaguswagi na mtu. Mtu akikwambia nataka karatasi, unamwambia leo sijaja na lile, subiri, chukua hata shilingi 500 nenda kanunue pale. Maana hili daftari limejaa mikakati, mipango. Hata kama unauza nyanya, vitumbua, maandazi, inahitajika nini? Plan, mipango. Bwana Yesu asifiwe. Toa mipango hapa kwenye akili, iweke chini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa upo rohoni, sio kila kitu unakipeleka tu huku, unakipeleka huku. Lete manifestation ya kile ambacho kipo hapa. Niliwahi kutoaga mfano hata hapa hapa. Kuna chapati zinapikwa Arusha, zinasafirishwa, zinaenda kuliwa Kinondoni, zinasafirishwa na ndege. Nikawahi kuambia huku pwani ndio wanaongoza kwa kupika chapati. Chapati utakuta ina nazi na nini, lakini kuna jitu moja Limasai tu lipo kule, linapika chapati kule, chapati inabebwa na ndege inakuja kuliwa hapo Kinondoni. Watu wanasubiri chapati inatoka huko asubuhi. Sio kama unanielewa. Ni nini? Mtu alikaa na plan. Hakuishia kwenye raka sikata baraka sika. Alitoka kule akamanifesti kile alichonacho, akakiwekea mfumo, plan. Alipokiwekea plan, mambo yakaanza kutokeza. Mungu anabariki kazi za mikono, sio msukumo ulionao, nitakuwa hivi, nitakuwa hivi. Anachobariki, anachokizidisha na kukiongeza, nini mkono unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu. Sina cherehani, anza kushona kaptura zilizoko ndani, hata na uzi wa mkono. Bwana Yesu asifiwe. Anza, nenda kwenye sehemu watu wanashona, shinda hapo hata bila kulipwa. Bwana Yesu asifiwe. Wapo watu walikuwa na strategy, leo wametoboa, wamefika mbali. Kutokana na nini? Hawakuishia kuweka hapa. Kuna mtangazaji anaitwa yule Millard Ayo. Millard Ayo amejitolea wapo radio zaidi ya miaka 4. Katoka Radio 1 kajitolea miaka 2. Anaenda kwa nauli yake na anatembea kwa miguu na anarudi kwa miguu, wakati mwingine hana mia, lakini ndani ya kujitolea kwake leo si mtangazaji bingwa, mtangazaji mkubwa, huku na huku wanamuinda ili waweze kwa nini? Alitoka kwenye dhana, alitoka kwenye malengo yakiwa kichwani, akayaleta kwenye mfumo. Mungu anataka pindi anakupigania, anaona uko na nini kwenye ground, upo na nini. Binti, nikupiganie kwenye ndoa, nini kipo? Umeanza na nini? Bwana Yesu asifiwe. Mama, nikupiganie kwenye biashara, uko na nini? Umeanza na nini ili niweze kukupigania katika hicho?
Nataka nikuingize katika uwanda wa mapambano wa kibiashara. Je, uko na nini? Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaenda na nyanya zao na irizi zao. Wewe niko na maombi, nyanya ziko wapi? Huna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoingia msimu wa kimkakati namna hii, tuangalie vile ambavyo tuko navyo. Tusiishie kuwa na dhana, matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shangilia Bwana Yesu. Nasema Mungu hubariki kazi za mikono na sio msukumo ulionao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na uhakika kuna mtu asiye na biashara, Mungu anaenda kumfanikisha kupata biashara katika jina la Yesu. Nina uhakika yupo mtu mmoja anaenda kupata biashara na ataazimia na atafanya katika jina la Yesu. Yupo aliyekaa na vyeti ataingia field katika jina la Yesu Kristo. Mungu atakufanikisha na kukupigania katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukasimama mahali ulipo. Tumeangazia hayo mambo manne. Kwa leo, kwa neema ya Mungu tuishie hapo, maana yapo na uzito wa kutosha wa kukutoa mahali na kukufikisha mahali. Huu ni msimu mpya ambao Mungu ametupatia, na sio msimu wa kawaida, ni msimu wa kisasi cha Bwana juu ya maisha yetu. Na kama ni msimu wa kisasi cha Bwana juu ya maisha yetu, tunatazamia yako mambo Mungu anaenda kuyafanya isivyo kawaida katika maisha yetu. Anatuambia ni mwaka wa malipo, mwaka wa malipo, mwaka wa malipo. Kwa namna gani? Tuliteseka, tulipambana kwa muda mrefu. Imefika hatua Mungu kutulipia yale tuliyoyapigania kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ili kuishindania Sayuni. Sayuni ni mimi na wewe. Mungu ataingilia kati ili kutushindania, ili kuhakikisha anatushindania. Na Mungu akishindania juu ya jambo, hakuna mtu atabaki salama. Bwana Yesu asifiwe. Bali ushindi lazima utabaki kwake aliye juu pekee. Bwana Yesu asifiwe. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu. Leo, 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 leo. Sema leo, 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 leo. Nimeyaingia majira ya kisasi chako. Sema nimeyaingia majira ya kisasi chako. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, malengo yangu, maazimio yangu na ndoto zangu, hata na maono yangu, e Bwana Yesu, nimeyaweka mbele zako Bwana. Acha kisasi, kisasi kutoka kwako kikainuke kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya ndoa. Acha e Bwana kisasi chako kikainuke, kikainuke kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya ndoa. E Bwana Yesu, neno lako linasema wewe utanipigania nami nitakaa ihali nikiwa kimya. E Bwana Yesu, haya ni majira ya wewe kunipigania, ya wewe kuipigania Sayuni yako, ya wewe kuipigania Sayuni yako. E Bwana Yesu, tazama Sayuni yako iko na biashara, iko na kazi, iko na malengo, iko na ndoa, iko na matazamio. Haya ni majira ya kuinua kisasi chako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema ninainua Biashara yangu ninaingiza katika kisasi, kisasi cha Bwana. Sema, ninainua ndoa yangu, ninaingiza katika kisasi, kisasi cha Bwana. Sema, ninainua kazi yangu, ajira yangu, ninaingiza katika kisasi, kisasi cha Bwana. Piga makofi, omba mbele za Bwana. Omba mbele za Bwana. Inua, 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 inua hiyo kazi, ingiza katika kisasi cha Bwana. Inua biashara, ingiza katika kisasi cha Bwana. Inua ndoa yako, ingiza katika kisasi cha Bwana. Inua maono yako, ingiza katika kisasi cha Bwana. Inua, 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 inua kwa moto. Somebody pray. Omba mbele za Bwana. Inua, inua, inua. Ee Bwana, ninakuinua, ninakuinulia maono ya mahali hapa, maono ya mahali hapa, ninakuinulia, ninayaingiza katika kisasi. Kisasi chako kichukue nafasi ndani ya maono haya. Jerusalem Apostolic City, ninainua mbele ya kisasi chako. Endelea kuomba, inua kwa moto. Somebody pray, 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 pray. Leo tunamuinulia, leo tunamuinulia Bwana kazi zetu, leo tunamuinulia Bwana biashara, leo tunamuinulia Bwana ndoa zetu, tunaziingiza katika kisasi. Karabashata rinda bradosha, tupo katika frequency za kisasi, tupo katika karabashanta rinda bradosha. Inua, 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 ingiza katika kisasi cha Bwana. Inua maono, inua biashara, inua huduma, inua vipawa, inua karama, ingiza katika kisasi cha Bwana. Pray somebody. Rapakadia rinda bradosha rimanda brata karabasota rinda bradosha. Ingiza hiyo ndoa, ingiza hiyo kazi, ingiza hiyo afya, ingiza hiyo afya, ingiza kwa moto. Pray somebody. Haya ni majira, majira ya kisasi. Haya ni majira, majira ya kisasi. Ingiza hiyo kazi, ingiza, ingiza. Rapakadusha rinda bradusha. E Bwana, ninaingiza ndoa ya dada yule katika kisasi, kisasi chako. E Bwana uliye juu ya vyote, ninakuinulia kazi ya dada yule, biashara ya mama yule, ajira ya mama yule, ninaingiza katika kisasi, kisasi chako, maana neno linatuambia utaipigania Sayuni yako. Sayuni yako ni mimi na watoto wako wa Jerusalemu. Pigania karabashata rinda bradosha rimanda brata. Somebody pray. Pray, pray, pray. Pray somebody. Rapakadosha rinda bradosha karabasaika loshabadia rinda bradosha. Biashara zinainuka, kazi zinainuka, ndoa za watu zinainuka. Endelea kuinua, ingiza katika kisasi cha Bwana. Karabakata rebragadosha rinda brakota. Hiyo afya hebu inue, ingiza katika kisasi cha Bwana. Hiyo afya karabashata, umeteseka miaka nenda miaka rudi, huo tasa ingiza katika kisasi cha Bwana. Hana alivyopata ule ufahamu akasema ya kwamba siwezi weka vita, vita na Penina, siwezi weka vita, vita na walionizunguka. Ninachokifanya hii vita ninaipeleka mbele za Bwana. Karabashata rinda bradosha. Alipofika mbele za Bwana alichotamka, unachonipa nitakupatia, unachonipa nitakupatia. Yote ilidhamiria ndani ya Hana hakuwa na makuu, Alijua ya kwamba Bwana ndiye awezaye kunipa na yeye pekee awezaye kuninyang'anya. Nitachopata na kabidhi kwako. Haya ni majira ya kisasi. Ingiza kazi, ingiza ndoa, ingiza biashara, ingiza uchumi, ingiza kwa moto. Pray somebody. Rapakatakata enda bakoroboshata. Omba mtu mmoja, endelea kuingiza, endelea kuingiza, ingiza, ingiza. Karabashata rinda bradosha rimanda brataya. Biashara ya dada yule kateseka nayo miaka nenda miaka rudi, hasara hasara. Haya ni majira ya kisasi kushuka juu ya biashara. Rimanda bradosha, hao chuma ulete walikuchezea miaka nenda miaka rudi, yametimia maisha. Rimanda brata, pray somebody, pray, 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 pray. Rakakakatosha Renda bakaria rimanda brata, pray somebody. Karabashata rimanda bradosha rende bekanta reba bababa zikadabakata rende bekora basata rimanda brata reketa basika rinda bradosha rende bekata ribababa zikadabakata oshabadia. Ninamwinulia huduma mahali hapa kwenye kisasi, kisasi chako. Inuka Bwana, inuka sasa, inuka leo, dhihirika, dhihirika Bwana, dhihirika sasa, dhihirika leo. Rapakadosha rende bekata, simama, simama, simama na Jerusalem, simama, simama, simama na Apostolumba, simama, simama. Karabashata rinda bradosha rimanda bradosha, kwa neema iliyo juu ya madhabahu ninatamka, huu ni mti mkubwa, huu ni mti mkubwa, hautatikisika, hautayumba. Karabashata rinda bradosha rimanda bradia. Endelea kuomba, endelea kuomba. Inua hiyo kazi, inua hiyo biashara, inua hiyo ndoa, inua hiyo afya, elimu za watoto, inua sasa, inua leo. Karabashada rinda bradosha rimanda brakata ribabababa rinda bakara rebakadoskata rimanda bradia basoka karabasheta. Inua, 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 mwambie Bwana, yatosha, yatosha juu ya afya hii, yatosha, yatosha juu ya mtoto wangu kuwa kilaza miaka nenda rudi, yatosha, yatosha. Ufahamu na akili zake nazileta kwako. Karabashata rinda bradosha